Hata Daudi alipomkimbia Sauli haikuwa na maana alikuwa anamuogopa Sauli, alimshindwa Sauli. Ndio maana alienda kwenye pango akakata kanzu yake akaondoka. Akamwambia mzee, nataka kumaliza nikafanye nikakumaliza. Aliogopa kwa sababu ya mafuta ya Sauli. Nataka Mungu ndiye ashughulike naye. Alafu katika ile ndoto nilimwambia, katika ile maono nikamwambia, wakati anaendelea kwa namwambia kuna wakati usikubali kufa kabla ya kutimiza maono uliyopewa. Nakuambia usikubali kufa kabla ya kutimiza maono uliyopewa au ulionayo kwenye maisha yako. Nikawa kwa hivyo no. Hii ni mission. Nikawa na mtoto mwingine, unaona Elia aliambiwa na Mungu kimbia bwana. Nenda, si ndio eh? Aliondoka kaka huko, anaishi na kunguru. Ile ni mission. Watu lazima tuwaescape wakati mwingine kwa ajili ya mission maalum kutimia. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia kuna idara inaitwa idara ya siri za mbingu duniani kote, sio? Department of Heaven Secret World. Na mimi ni mmoja wa watu wa idara wakuu kwenye idara. Huwezi kusema habari za mbingu ambazo sijui siri za mbingu za ndani. Na kwenye katiba yetu ipo, nimesema ni ibara ya 16 na imeeleza kazi zake ikiwemo kulio taifa, lakini kuna vifungu na ni watu maalum. Nimesema 20 na ngapi? 24, na watu wengine wangapi? Wanne, jumla ni 28. Sikiliza, hii ni special mission from heaven. Hii ni special mission kutoka wapi? Mbinguni. Ni special mission. Natamani ungenielewa zaidi. Hii ni special mission, special. Elewa, hata vile majeshi yamesema kikosi maalum ni watu wenye mafunzo ya ziada, wenye ujuzi wa ziada, wenye nguvu ya ziada, vitu vya ziada, hatuwezi kufanana na wao. Ni timu ya watu 24 wa kwanza ambao tutajigawanya mara ngapi? Mara mbili, 12, 12. Madhabahu tutakayojenga hiyo madhabahu masaa 24 mpaka Yesu ndio itakuwa inahudumiwa maombi masaa 24. Masaa ndio maana lazima tutaweka kinaitwa sound proof. Tutakuwa tumejenga underground 12 chini, 12 juu, 24/7 every day.
Amen.
Na wale wanne wanakuwa na ofisi maalum na wote wana mavazi maalum. Soma Ufunuo, na nimekuweka wazi, soma kitabu cha nini cha Ufunuo, utakuwa na mavazi maalum na utambulisho maalum. Wale wanne watakuwa na logo kama ile ambayo nilikuwa nimevaa juzi, na wao wana mafunzo.